Media, we maximize your potential.
Mambo vipi, mambo ni aje? Mimi naitwaga G Glory Gina, nyuma kamera niko na brother Gina. Hii hapa ni Michael Bella Media. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe, like, comment. Pia share kwa wapendao ili nao wapate hizi update ambazo unazipata wewe kila siku ndani ya Michael Bella Media. Lakini pia kama kufanyia sijawahi kukuacha kinyonge na sitaga kuacha kinyonge kabisa. Leo niko na brother yangu hapa. Nadhani tutapiga story moja mbili tatu kwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini pia usiondoke kwa ajili ya vipindi vijavyo. Bwana, mambo vipi?
Mungu kwanza.
Uko fresh kabisa?
Agachu sana si za wewe.
Mimi niko poa. Naona leo umepoa kinyama.
Kawaida kumekucha bwana. Yeah.
Siku ya leo kwanza, tangu ulivyoamka asubuhi umetumia nini mpaka sasa hivi?
Mwanangu kwa sasa hivi bwana, toka asubuhi nimetumia tu chai kidogo.
Kama msanii inabidi unywe vitu fulani vya kulainisha koo. Hivyo vitu huwa mara nyingi ni nini? Maana msanii inabidi unywe kama ni chai iwe ya nguvu kidogo.
Hamna, mimi kwanza mara nyingi bwana wanaosemaga eti msanii anatakiwa apige mazoezi ya kunywa vitu. Mimi kwangu so sana bwana.
Sio sana.
Yeah.
Bwana, ni WIZZYGANG. Huyu anaitwaga Wizzy Gang. Ile gang kwa Kiswahili chepesi huwa ni kama kikundi fulani au grupu fulani hivi. Hili jina lako mara nyingi unaweza ukatuambia huwa linaashiria nini na kwa nini ukasema iwe Wizzy afu Gang?
Sema nini? Nikisema nyie hamuelewi, mimi naelewa mwenyewe. Jina langu ina maana mengi sana. Sio eti nianze kufanua hapa ili hapa hivi, hapana. Ila genge bwana, nimetoka mbali hilo jina. Sio la kikundi kama unavyojua wewe. Hamna.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ya WIZZYGANG ni jeshi la mtu mmoja?
Hamna, sio hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Hayo ni mawazo yangu.
Yeah, ndo kama hivyo.
Okay. Wizzy, mimi natamani tupige story hata mashabiki zetu waelewe ni nini ambacho tunatamani kunani. Natamani sana kusikia kuhusiana na swala la ngoma yako mpya. Hii ngoma yako mpya ambayo umeponda sana tuzo zetu hapa, yani inamaanisha tuzo fake. Ngoma ina kama siku 4 hivi, lakini ina trend sana, yani inakimbiza sana huko mtandaoni. Kwanza natamani kujua siri hasa ya mafanikio ya ile ngoma ni nini mpaka kufikia hatua ya kukimbiza sana kiasi hicho.
Anasema nini? Ngoma bwana, ngoma inatembea vizuri maana ipo kwenye channel mpya. So nikisema kuna siri ya mafanikio hapo, hapana. Ni upendo tu wa mashabiki.
Okay.
Ya maana mashabiki bwana waga wananielewa baadhi.
Okay.
So kila mtu anaonipenda, maana msanii sio kila so hapendi na kila shabiki. So ila niliwaambiaga bwana, sio naachia ngoma kwenye channel mpya. Najua mnavyoiona ndo kama hivyo. Yeah.
Yaani kinachotushtua sisi ni kwamba ngoma ni mpya lakini pia akaunti ni mpya. Lakini inafanya vizuri.
Yeah, ndo kama hivyo, najua jina bwana ndo kama hivyo. Sema tu bwana, msanii kama mimi bwana, tayari jina liko kubwa.
Yeah.
Na jina liko kubwa. Nasema mashabiki ni wengi sana ambao wanaozidi kunifuatilia na kunipa moyo. Maana mimi nawaona wanaonifuata ni box. Hata comment zao kwenye kiposti waga wananifuata wananielekeza.
Wanakuambia bwana hapa umedondoka vizuri.
Yeah. Yeah, kikubwa ni hapo tu. Kazi ni kubwa. Ila nimeona sitoifanya video.
Okay.
Maana nilikuwa na kwenye mpango wa kufanya video lakini nimekuja kupata idea nyingine. Ngoma ambayo inakuja kwa jina la Bikwasa.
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 Bikwasa bwana watu hawaelewi. Bikwasa bwana ni vitu kama hivi hapa ambao hamjui vikwasa. Kwa Kiswahili chepesi tunaziita pini. Hizi ni pini.
Unaona vibaya.
Mimi lazima nitembee nayo.
Kumbe unajua maana yake.
Mimi naijua ila natamani sasa uambie mashabiki kwa nini iwe vikwasa, bikwasa? Kwa nini iwe hivi kikwasa? Na hakuna shida.
Angalia sijidunge.
Hii lazima tuweke kwa ajili, si unajua watu wako makini na kubeba.
Sema nini? Hiyo ngoma bwana nimeona nifanye, ila kuna mtu naona anaanza kuja kunibia idea. Ila hata iba idea kuna vitu vitabadilika tu.
Okay.
Ila najua nilikuwa nipo studio mimi na Uba. Na leo nilikuwa nipo studio na Frencio. So najua changamoto tena za kuchukua vyombo vimeanza.
Maana nimesikia nimepigiwa simu kule Titusei ipo chini ya ulinzi, washachukua vyombo. Na pale pale tukaona tu, nani producer Alex na wenyewe akampigia simu.
Okay.
Ila kwa leo ilikuwa siku yetu ya kurekodi ngoma.
Ya kurekodi.
Ila suni tu wanipe macho hadi pua. Nitawadondoshia vitu vikali tu.
Okay.
Wasichoke, wazidi tu kunifuatilia tu yao.
Umesema kwamba unatoa ngoma ya Vikwasa, ni kwa sababu ya situation tulionayo au tu umelifikiria hilo kabla ya hii situation ambayo tuko nayo kwa sasa hivi?
Hamna, nifaja kuja kuangalia habari ya mjini ni Vikwasa, so nikaona basi ni bora niweke attention hiyo kazi kwa upande wa mashabiki zangu na mtu yoyote ambao so shabiki yangu.
Okay. Sio shabiki zako.
Maana kuna wengine waga wanazingua sana wakipewa ushauri kuhusu kitu kinachokuja. So hii kazi hapa ni ya kuelimisha jamii.
Okay.
Sio tu hapa kambini. Kuna wengine wanapuuza nani.
Wanapuuza Vikwasa.
So ila nasikia ni kitu ambacho kinafanya watu wasibie ubora wao. So kikubwa tu wazingatie kazi na kuja. Yeah.
Kwa watu wanabebewa sana, lakini hii imesikika sana kwamba huko, ila humu kwetu bado. Sasa sijui, na inavyoonekana humu watu wanajikinga zaidi hata ya kule Kongo.
Inawezekana mwanangu, maana hujui. Maana watu wanaobebana hawajulikani.
Hawajulikani.
Labda unaweza kuwa ni wewe hapo, mimi sijui. Inatakiwa kwanza kinga mbele.
Ila kuna jamaa mmoja hapo juzi wamemfanyia vitu yani walihisi kama ni mtu ambaye anachukua hizo mambo, alafu wakampiga mpaka kufikia au mauti, lakini ikaja ikasemekana kwamba sio kweli.
Au ni mambo ya kwao. Maana mimi simjui huyo jamaa na hiyo habari sijaipata.
Okay.
Ila bwana, watu kama hao nasikia wakichukua ni bora mwambie arudishe. Na ukimtishia anarudisha. Ila kuna wengine wanafanya tu kuua na unakuta mtu aliyobebea boro haonekani. Ndio ubaya sasa.
Haonekani.
Natakiwa sasa wapige wajue ni huyu. Maana ikionekana mfano ni wewe ndio umebebewa, tutakupambania.
Ndio.
Lakini wengine tu wanakuja tu kushawishi na kuona, yani wakiweka chuki tu kwako tu watakufanyia tu kituo kama hicho ili mradi wakuue. Unakuta kuna kati ya watu 100 kuna mtu aliyobebewa akiwa anashambulia mtu. Labda inaweza kuwa vibaya kwa upande mwingine kwa hao wanaofanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Lakini tunasikia kwamba ni wanaume ndo wanachukuliwa sana.
Ni pase partout. So wanaume tu wanangu. Na nyie.
Kwa tujikinge.
Nawaambia na nyie.
Jamani, mjikinge wanawake, msije mkafikiria eti ni wanaume tu. Hivi vitu vikibebewa, ndugu zangu, sijui hata utajua.
Ni viumbe vyote, nasikia na mbuzi wanachukua.
Na mbuzi wanachukua.
Nawaambia watu ni wasenge sana ndugu yangu.
Kwa hiyo hiyo ngoma tuitegemee lini? Maana umesema kwa sasa hivi umeweka kwanza pending kulingana na hali ya hewa ya humu kwetu. Sasa hiyo ngoma tuitegemee lini na itakuwa ni collab ya nani au unaipiga wewe peke yako?
Hii hapa ni ngoma ya mtu mbili. Mimi na French.
Okay.
Ndo kama hivyo, ila sema tu mimi nitawapa tena taarifa. Ila hii wiki hapa tuangalie kwanza upepo utakavyoenda. Ikiwa vizuri tu kila kitu kitakuwa sawa.
Tumesikia kwamba ni ulikuwa na Uba pia kwenye studio.
Kuna kazi nyingine mimi na Uba.
Okay.
Lakini ni ya zamani sana toka anze kuandaliwa. Ila ndo kama hivyo natoka tu. Mungu tu atupe nguvu.
Atupe nguvu.
Yeah.
Natamani pia kusikia kuhusiana na swala hili la ngoma ya Tuzo Feki umeimba na
Amlodi.
na Dogo Fumba.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini pia Fumba kapita kwenye melody ya Amrodi kama sijakosea.
Hamna, hajapita, kila mtu amebaki vya kwake. Yeah.
Hajapita kwenye melody hiyo.
Hamna. Yaani ukiona alivyofungua nani melody pale, alivyoimba mimi, alivyoingia Dogo, kila mtu amebaki vya kwake kabisa.
Okay.
Yeah.
Lakini pia ukaribu wako wewe na Dogo Fumba ukoje? Tunatamani kujua sana.
Anasema Fumba bwana, yule ni nikisema Dogo itakuwa ni fresh. Yeah, nikisema rafiki itakuwa ni fresh, nikisema ndugu fresh. Sema tuliishi sana.
Okay.
Yaani toka zamani. Yaani kwa amani na upendo. Hadi Dogo alivyotokaga humu kwenda huko, bado tunaishi tu kwa amani na upendo.
Okay.
Sema Dogo, watu wakafikiri mimi na Dogo labda mimi yule Dogo mimi ni promoter wangu au mimi ni promoter wake, hapana.
Okay.
Yule Dogo ni ndugu kabisa. Wa damu, tena rafiki wa damu, tena jirani. Bado tumeishi kwenye kijiji kimoja ade.
Na dogo alianza sana sanaa ya udensa zamani. Na ukiona ukiishi na mtu ambaye unampa matumaini ya kesho ni vizuri. Dogo alikuwa anamwambia pambane kwenye muziki na kwenye dance. Dogo akafanyia kazi kupata management ya kule kujibeba mwenyewe. Yeah, akaja kuona kweli blaza alikuwa akinishauri.
Okay.
Yani maneno yangu leo mshauri dogo aliyafanyia kazi hadi wa sasa, yani dogo na yeye kidogo akikumbuka uwepo wangu waga anafanya.
Okay.
Maana dogo ni mtu kama nani tuseme ni mtu kama mimi. Ni rafiki kama yangu, rafiki kama wako, rafiki yangu kama hivyo. So dogo ni mtu wa watu sana. Yeah, usishangae tu mimi nikimwongelea. Hata kuna uwezo akidanganya au akifanya vitu vibaya, lazima nitamfanyia vibaya na mimi au nitamwongelea vibaya.
Okay.
Siwezi nikamwongelea tu mazuri. Mtu anakufanyia mazuri lazima uongelee mazuri.
Lazima uongelee mazuri.
Akikuongelea mabaya, utaongelea mabaya.
Lazima uongelee mabaya.
Akikufanyia mabaya, hapana, usilipe mabaya kwa wema.
Unasema ndio hivyo.
Acha tu yaende tu hivyo. Mungu ndo mpaji yani.
Okay, kwa hiyo hizi kwa sababu za ndani kabisa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba yeye ni meneja wako.
Tukienda kwa upande huo, mtu anayekusupport lazima awe manager.
Okay.
Ila kwa sasa kwa hiyo channel yangu mpya yeye ndo tuseme ndo msimamizi wa, hapana, msimamizi wangu mimi.
Wa channel hiyo. Msimamizi wako.
Maana ndo anatuma hela ya studio,
Okay.
ya video, kama hivyo.
Unajisikiaje mtu ambaye alitoka miguuni mwako, mapajani mwako, amefika kule kwa sasa hivi ni mtu anayekusapoti sana na pia ana kama hivyo amekufanya yeye, yani amefanya kukusaidia wewe kuwa meneja wako?
Anasema ni vizuri sana maana dogo alinionyesha upendo zaidi, maana yeye anaimba afa anasimamia tena mimi.
Okay.
Yeye nipo kwenye sehemu hizi, anaharibu kwake, anaharibu kwangu.
Sehemu mbili. Okay.
Ila ipo siku na mimi kwangu atapata zaidi ya hapo. Ila ni upendo sana, ndo nakwambia hivi. Ni heri maskini mwema kuliko tajiri mbaya.
Okay.
Yeah, kuna rafiki wengi wanazidi hata ndugu.
Ni kweli kabisa.
Ni upendo sana. Nakubali sana wadogo wa support yake tu. Ya unyama sana.
Ukiachana na hii ngoma, tutegemee ngoma zaidi ukitoa naye au kuna namna nyingine ambayo utafanya?
Yani hapa nikwambia hivi ambao tushapata hiyo channel yetu. Tutaenda tu. Tutakuwa tunafanya tukipata nafasi. Ila ni mwendo wa kuachia magoma sasa. Yani karata tatu yani. Ni mwendo wa kuachia nini? Magoma. Nikisema karata tatu ni mwendo wa nini?
Wa kuachia magoma.
Ni hapa tu.
Sasa unakimbiza.
Bwana.
Kwa hiyo sasa hivi umesema kwamba ni mwendo wa kuachia magoma. That means yani umeingia sasa rasmi, umerudi rasmi.
Asema ndo kama hivyo. Yani mimi nilikuwa nipo rasmi tu, sema tu ndo kama tu changamoto ndo hivyo hivyo. Ila mimi ni pogo, maana mimi ni rapa ni mmoja nawaambiaga.
Okay, rapa ni mmoja.
Mimi niko hapa hapa, namba ni moja tu.
Okay.
Yeah.
Basi nadhani utuambie pia una kitu gani kingine cha kuambia mashabiki zako lakini pia watazamaji wa M Bella Media?
Asema nawapenda sana na kingine wazidi kutushika mikono na miguu pia. Na watupe macho. Maana ushauri wao ni mzuri, so tu kila siku wewe mtu wa comment kwenye ngoma zangu nifuata hata ni box ni shauri. Ukiona labda naenda kivingine wa nipe nita.
Unajua wasanii wengi kwenye swala la ushauri huwa ni changamoto sana, huwa hawakubaliani na ushauri.
Ni kweli, lakini mimi ni mtu wa kwanza ambaye anafuatilia sana ushauri wa ndugu zangu. Yaani marafiki, mashabiki, fresh. Ila tu nawaombeni tu wazidi kunifuatilia, mimi bado tena ndo nimeanza tena hivi.
Okay.
Ya kikubwa tu tupambane mwana, tukaze moyo, mganga ni Mungu, tutafika tu pale pale.
Ukiachana na Uba, tumtegemee msanii gani mwingine wa kike ambaye una plani kufanya naye kazi?
Mimi wanangu nitafanya, maana idea ndio natumisha mtu atafute mtu wa kufanya naye. Ikiwa idea nyingine ikiwepo nitatafuta yule akiwepo ambao ataiti au atamake kwenye hiyo idea yangu.
Kwenye hiyo idea.
Ya ndo kama hivyo.
Lakini Uba ametoka sana kwenye game, ni muda mrefu. Yaani umeonaje kwamba umrudishe tena?
Ni kawaida hata na wewe wanakuambiaga sio ngileta kionia, ndio alisemaga Mbembe. Hata na wewe utafika hatua utakuwa upo kimya sana. Ila ukija kuinuka utakuwa tupo unani kidede tu. Oh yeah.
Okay.
Kwa hiyo una uwezo, yani ni kwamba WiZZY Gang una uwezo wa kumfanya yule ambaye amezima unamrudisha tena. It means unampa kazi.
Amna, nakwambia anamaanisha mtu ambaye kishapata jina bwana. Mtu maarufu mwanangu, hata akae miaka afanye kazi. Akiingia rasmi kwenye kazi Wanampokea tu hivyo hivyo.
wanampokea. Okay.
Kikuwa ni pale tu tunaanza tu. Tuwape mashabiki macho, watupe macho, tukiachia wapokee kwa mikono miwili.
Okay.
Yeah.
Basi jamani, mimi nitakuwa na la ziada gani? Nadhani mmemsikia kaka yetu WiZZY Gang anakuambia yeye ndo lapa peke yake hapa. Lakini pia nawakumbusha kuvaa kikwasa, vikwasa mvae jamani, na ngoma inakuja soon. Hajatoa tarehe, nadhani atatangaza hivi karibuni. Kwa hiyo mimi naitwaga Glory Gina, nyuma ya kamera niko na brother Gina, hapa ni Michael Bella Media. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe, like, comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate zile update ambazo unazipata wewe kila siku ndani ya M Bella Media. Thank you, bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.